Tunaomba hawa ndugu ambao wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia ndugu zao, serikali itusaidie hata kupitia serikali ya kijiji, lipatikane eneo maalum wale watu wakae hapo, kwa sababu kuna wengine wametoka sehemu mbalimbali hawana hela za kulala gesti, wanahangaika.
Kazi yako ya kwanza ambayo nakupatia ni maagizo ambayo ametoa pale mwananchi, kubaini watu ambao wamekuja kuwafuatilia ndugu zao na wako kwenye wakati mgumu. Lazima tuwabaini, sababu hapa unaona kuna watu wengi, lakini kuna watu wako kwenye wakati mgumu, waje. Kwa hiyo fungua hapo ofisi yako na weka kabisa kibao ofisi ya mtendaji wa kijiji. Hapo katika duara namba 106 tunapambana kuwafikia wenzetu wawili, na bahati nzuri kwenye duara namba 106 hawa wenzetu wawili tayari timu ya waokozi imeshahisi wako maeneo gani. Kwa hiyo sasa tunapambana kuvuka vikwazo ili tufike kwenye yale maeneo.
Migodi yote ambayo imeshakuwa hatarishi kwa maisha ya binadamu isimame mara moja mpaka hatua madhubuti chukuliwe ili kuepuka majanga kama haya. Lakini pia baada ya tukio hili tutapata nafasi nzuri ya kuja kuratibu upya namna uchimbaji unavyofanyika katika kikundi hiki cha wachapakazi.
Nitakuwepo hapa na jeshi langu la zimamoto na jeshi la polisi na vyombo vingine kuhakikisha zoezi hili tunalisimamia kuanzia ilivyoanza mpaka litakapokamilika. Hatoki mtu hapa mpaka zoezi hili likamilike. Serikali ipo kazini, serikali iko makini kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika kwa ufanisi kwa kutumia vyombo vyote.